Na Uhuru mwenyewe amekuwa akisema tunakopa kujenga, sio kukula. You know, there's borrowing for infrastructure development na kuna ile ya consumption. Ya Uhuru ilikuwa ya kujenga, lakini unakuta hao watu ya Kenya Kwisha wengine wananunua vesi.
Mheshimiwa, mbona umekazana na Kenya Kwisha?
Wacha twende, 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 twende.
Mbona umekazana na Kenya Kwisha?
Kenya Kwisha ni Kenya Kwisha. Watu wakichagua Kenya Kwisha, Kenya imekwisha. Kwa hivyo hatuwezi kusema ati ni Kenya Kwanza. Kenya Kwanza ni nini? Hawa wenyewe walipinga BBI. Walipinga BBI, wao ndio wa kwanza wa kusema wataweka prime minister. Musalia Mudavadi amepewa nini? Amepewa waziri mkuu, the chief minister coordinating the others. Hiyo kitu ingeingia kwa BBI. Hiyo kitu ingetengeneza a prime minister who is head of the government. And you have a president who is the head of state. The only reason walikuwa wanapinga BBI, walikuwa wanatuambia ni kwamba BBI inagawana viti. Alafu wao wenyewe ndio wamekuja kugawana hizo viti. Hata kabla ya Raila ku promise Kalonzo hiyo kiti, tayari mgombea mwenza Ruto alikuwa ametangaza atapatia Musalia Mudavadi. So what was it that they didn't want in BBI? It is the representation, which you wanted to equalize, and the rationalization of resources, resource allocation. Mount Kenya was going to gain so much, but because they are haters, they don't like Mount Kenya. Anyway, I don't want to go there. Today, wacha tusiongee siasa.
Ndio.
Today tuongee vile umeniuliza in terms of infrastructure development. This government, this president,
Na mheshimiwa, wewe ni mjanja, ushapiga siasa alafu unaepa.
No. This president, this government has achieved more in terms of power penetration than all the previous four administrations combined. Hii unasikia rural electrification, last mile, all right? This government has done more road than any other administration since independence.